Elimu bila malipo inayoletwa na Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli inakwenda moja kwa moja kwenye shule zetu. Wasimamizi wakuu, waheshimiwa madiwani. Barabara zetu katika ujenzi wa TARURA na TANROADS zimeendelea kuboreshwa. Wasimamizi wakuu, waheshimiwa madiwani. Afya, iwe ni hospitali ya wilaya imejengwa ndani ya kata, ndani ya kijiji. Msimamizi mkuu Mheshimiwa diwani. Iwe ni vituo vya afya, iwe ni zahanati zetu zimefanyika kwenye vijiji, kwenye kata. Msimamizi mkuu Mheshimiwa diwani. Iwe ni maboresho kwenye sekta ya kilimo, kuwa na uhakika wa masoko ya wakulima wetu, kuboresha uzalishaji wa mazao wanayozalisha. Kazi hiyo imesimamiwa na waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo ninapopongeza Mheshimiwa Mwenyekiti, si kwa sababu tu Mheshimiwa Rais ametuletea fedha, jambo ambalo Mheshimiwa Rais anatupenda, lakini zingeweza kuja fedha hizi zisitimize malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo nawashukuruni sana waheshimiwa madiwani kwa kazi mzuri mnayofanya. Pamoja na kupata hati safi kwa miaka miwili mfululizo, lakini vyanzo vyetu vya mapato vimekuwa viridhishi sana. Fanya maboresho kwenye ushuru wa mazao. Zao la mkonge limekuwa halilipi ushuru wa mazao kwa miaka mingi, wamekuwa wakilipa ushuru wa huduma kwa maana service levy. Zao la chai imekuwa ni zao ambalo halilipi ushuru wa mazao. Wameendelea kutii maelekezo ya makubaliano ambayo yanaenda kinyume na sheria ya Bunge. Leo kulikuwa na kikao kule Dodoma. Nadhani wenzangu bado wanaendelea, kwa sababu mimi jana nilikuwa na ziara Mheshimiwa Waziri Mkuu, sijapata nafasi ya kwenda kwenye kile kikao. Lakini kama mkuu wa mkoa, msimamo wangu mimi, hatuna sababu ya kuendelea kutengeneza makubaliano wakati kuna sheria. Panapokosekana sheria ndio mnatengeneza conventional wisdom zinazowapelekea kuwa na MOU au makubaliano ya mikataba aina yoyote. Kunapokuwa na sheria, hakuna sababu ya kukaa mnaweka wisdom wakati sheria ipo inatawala na inaongoza utaratibu. Kwa hiyo mimi ni imani yangu kwa wakubwa waliokaa Dodoma leo juu ya kutafasiri utekelezaji wa sheria.
Napenda pia kusisitiza kuhusiana na makusanyo. Makusanyo yetu ya mapato ya ndani ni kitu ambacho tunatakiwa tuzingatie, na nafikiri management mna jukumu la kufanya hiyo kazi, lakini pia baraza la madiwani na madiwani, kwa kuwa nyinyi mko kule kwenye ngazi zile za ufuatiliaji, mshirikiane na management, muwe jicho la pili. Mkiona kama hela zinakuwa na ufujaji na nini, mnajua jinsi ya kuzifuatilia na kuweza kuripoti ipasavyo, kwa sababu nyinyi ndio waangalizi wakuu. Kwa hiyo mimi nadhani hapo tujitahidi sana, kwa kuwa viwango vya makusanyo ya mapato ya ndani kwenye taarifa ambazo zipo sio mazuri sana, asilimia bado haijafikia kiwango ambacho tunakitegemea au ambacho tumekilenga. Kwa hiyo tujitahidi kwenye hilo, na tukiweka msisitizo kwenye mapato, matatizo mengine mengi yatapungua sana. Kitu kingine napenda kuwasisitiza kwamba tuwe na uongozi bora. Management, tuongeze ushirikiano kwenye kazi, tuongeze juhudi kwenye kazi, wote tuwe na lengo moja. Tuwe tunafanya vikao vya ndani kila mwezi au ikibidi kila wiki. Kila unapoona kwamba hatujakaa vizuri, ni vyema kuwa na vikao vingi zaidi ili kujadili zile changamoto za uongozi kila mara, ili kuweza kuzitatua na kuweza kuwa na uelewa mmoja.
Halmashauri yetu sio maskini, ina mapato mengi, lakini kwanza kuna uvujaji mkubwa wa mapato, hayakusanywi vizuri. Pia yanayokusanywa hayatumiki vizuri kwa kuangalia vipaumbele tulivyokuwa nayo. Kwa haya yote yakifanyiwa kazi, hii halmashauri itakwenda vizuri. Tulikuwa tunakusanya fedha kupitia kwa wazabuni, kwa mawakala, lakini mwaka huu tukaamua tutumie watendaji wetu wa vijiji na watendaji wa kata. Miezi ile ya mwanzo mtakuwa mashahidi, makusanyo yalikuwa mazuri sana, lakini baadaye makusanyo yameshuka. Ukichunguza vizuri, moja ya sababu pia hata watendaji wanaokusanya Kile kiasi watakao warudishiwe na wenyewe ambao kinawamotivate wafanye kazi vizuri hakirudi. Kwa hili nao likifanyiwa kazi itatusaidia kuhakikisha kwamba tunaendelea kukusanya vizuri, tuendelee kusaidia wananchi wetu, lakini pia halmashauri iweze kwenda vizuri.
Tuhakikishe halmashauri yetu hatutengenezi madeni kwa waheshimiwa madiwani kabla ya kuondoka. Kwa maana ya vikao vya kisheria kweli ni mwisho tarehe 10 ya mwezi wa 6. Lakini kuhitimisha sifa ya kuwa diwani mpaka waziri mwenye dhamana atakapotangaza kwenye GN, anaweza kutangaza mwezi wa 7, anaweza kutangaza mwezi wa 8, wakaendelea kuwa madiwani lakini hawana vikao. Kwa hiyo msidhani baada ya tarehe 10 mkuu wa mkoa hana mamlaka ya kuwaita, watakuja hawa. Kama mtakuwa mmeshindwa kutimiza maelekezo ndio yatoa. Maana hamwezi kutengeneza madeni ya mwaka mzima kwa madiwani mkijua tu kuanzia tarehe 10 wiki ijayo Jumatano hawapo. Kwa hiyo sihangaike nao. Kwa hiyo timizeni hayo na mtengeneze utaratibu mzuri kati ya madeni ya benki na fedha zao mtakazowalipa. Kwa hiyo tuendelee kuangalia vyanzo vyetu vya mapato. Hata kama madiwani mtakuwa mmehitimisha vikao vyenu wiki ijayo, lakini wataalamu mna wajibu wa kuendelea kubuni vyanzo ili madiwani watakapokuja mwezi wa 11 wakute mmebuni vizuri na mmetengeneza mifumo mizuri ya ukusanyaji ili kusiwe na upotevu wa mapato yetu. Serikali imeendelea kuboresha kuondoa kero za wananchi wetu. Imekuja na vitambulisho kwa wajasiriamali vilivyopita vimemalizika vizuri. Bado tuna changamoto ya vitambulisho kwenye halmashauri yetu. Nishamwelekeza mkurugenzi vitambulisho ambavyo bado viko mikononi aidha mwa watendaji wetu wahakikishe wanavirudisha vitambulisho au walete pesa. Na tumepeana wiki mbili. Nitakapokuja 20 na ngapi hiyo kwa ajili ya kuona utekelezaji wa maagizo ndio yatoa, na swala la vitambulisho tuwe tumeshalikamilisha. Swala la kuimarisha uhusiano, Rasi amesema hapa na mimi nimeona liko tatizo katika management ya halmashauri yetu. Aidha wakuu wa idara na walio chini ya wakuu wa idara hawatimizi majukumu yao, au mkurugenzi ana udhaifu wa usimamizi. Sasa kama nyinyi wakuu wa idara na walio chini yenu ndio wahusika wa matatizo haya, nimeshamwagiza Rasi wiki ijayo aje afanye kikao. Na naomba sana muwe wazi. Kama kuna watu wanakwamisha maendeleo ya halmashauri yetu, tuweze kuchukua hatua kwa watumishi hao ambao wanakwamisha shughuli. Na kama ni swala la mkurugenzi, mnamshauri ashauriki, na lenyewe semeni, wako wenye mamlaka naye.